Na utayari wa wachezaji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya
Maandalizi nadhani yako vizuri. Wachezaji wamerudi. Kila mtu bado ana hali anataka kushinda mchezo wa kesho, na kila mtu anafahamu umuhimu wa kushinda mchezo wa kesho. Japokuwa tumeshaona Morocco wamesha qualify kwenda kwenye World Cup, lakini bado sisi kama wachezaji mmoja mmoja na as a group, kila mtu ana hali ya kutaka kushinda mchezo wa kesho kwa ajili yetu na kwa ajili ya Watanzania.
Pengine mashabiki sasa unawaambia kitu gani? Kwa sababu harakati zilikuwepo, lakini mambo ndo kama tulivyoona, Morocco amesha qualify na katika best loser pia tuwategemea pia na matokeo ya timu zingine, lakini Watanzania wanawaambiaje sasa katika kampeni nyingine huko mbele?
Mimi nadhani wote wanafahamu timu ya taifa imejaribu. Ukiangalia kwenye grupu letu naweza kusema tuna deserve kuwa katika nafasi aidha ya kwanza au ya pili. Tumepambana kwenye group, Morocco wametuzidi, wana kikosi kizuri na ni moja ya timu kubwa katika bara hili la Afrika na duniani kwa sasa hivi. Kama ulivyoona katika michuano ya World Cup iliyopita walifanya vizuri sana. Kwa hiyo kuwa katika nafasi hii ya pili, nadhani Watanzania wanatakiwa waone jinsi vijana wamepambana na kutoa ushindani kwa timu kama Morocco. So watu wanatakiwa waelewe hilo na vile vile wasiache kuisupport timu yao, wasijaribu kuleta negativity katika timu ambayo inaendelea kukua, na maanake tunazungumzia miaka mingine ijayo, maanake tutatoa ushindani wa moja kwa moja kugombania nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia.
Asante.
Upinzani mkali kesho, lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga baada ya mechi ya Kongo ni kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo wa kesho. Asante.